Pride.
Matukio ya magari kusombwa na maji na kusababisha maafa makubwa kwa watu kupoteza maisha yamekuwa yakiripotiwa kwa wingi nchini. Tukio bichi likiwa ni lile la familia ya Metili ya mkoani Arusha kupoteza maisha baada ya gari aina ya Toyota Noah kusombwa na maji katika eneo la Malula King'ori wilayani Arumeru na kusababisha vifo vya watu watatu. Watu wengi wakiwemo madereva hawaelewi sayansi iliyojificha kwenye maji yanayotembea, hususan maji ya mafuriko na vyombo vya moto kama magari, na kusababisha matukio ya aina hiyo yaendelee kutokea. Waandishi wa Chuo Kikuu cha New South Wales wamefanya utafiti kuhusu sababu za magari kusombwa na maji ya mafuriko na kuja na majibu yafuatayo. Matairi ya magari au pikipiki huwa yanajazwa upepo ndani yake, na kwa kawaida kitu chenye hewa ndani kinapoingizwa kwenye maji hugeuka na kuwa boya, hivyo kuelea. Hii husababisha hata gari kubwa na lenye mizigo kusombwa kirahisi kwa sababu uzito wake huwa unabebwa na matairi ambayo huelea kirahisi kwenye maji. Hali hii hufanya magari kuwa na uzito mwepesi awapo juu ya maji kwa sababu kama ilivyoelezwa, kitu chochote ambacho kinakuwa na hewa ndani huwa chepesi kuelea ndani ya maji au kwa kitaalamu huitwa buoyant. Maji yanayotembea hata kama ni kidogo huwa na nguvu kubwa ambayo wengi huidharau. Mkuu wa shule ya uandishi wa Chuo Kikuu cha New South Wales, Grantley Smith, amenukuliwa akisema utafiti umeonyesha kwamba mita moja ya ujazo wa maji yanayotembea huwa na uzito unaweza kufikia kilogramu 1000 ambayo ni sawa na tani 5. Smith ameeleza kuwa gari lenye uzito wa tani 2.5 likiingia kwenye maji yanayotembea yenye kina cha sentimita 95. Je, ulikuwa unafahamu haya? Jilinde wewe na uwapendao kwa kuepuka kuendesha gari au chombo chochote cha moto kwenye maji yanayotembea. Stori hii imeandaliwa na Hope Silas na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.